Kweli vitu tunavyovipata hapa ni vizito kwa namna ambavyo naamini hata mtazamaji naye kuna kitu kizito ambacho anakuwa amekipata, lakini kwa namna ambavyo umeeleza hivi ni vitu ambavyo vinabadilisha kabisa fikra na mtazamo wa kiutafsiri kwa namna mtu ambavyo anatumia kutafsiri ndoto zake.
Amen. Mm.
Wengine kuna mtu ambaye anatafsiri ameota kitu fulani, labda pengine kaota mtu fulani anakuja kwake, labda pengine kama ni kumloga.
Mm. Mm.
Kuna wenye roho nyepesi anaamka amekurupuka ghafla asubuhi pap bila kufikiria mara mbili mbili. Ah, yule anataka kuniloga, anataka kuniloga. Kumbe ni ndoto ambayo inapaswa kufikiriwa zaidi ya mara mbili kwa kina zaidi na kwa Roho Mtakatifu.
Absolutely. Sahihi, sahihi. Mm.
Labda pengine tuambie watazamaji watu wenye nani kama hiyo sasa. Umeota kitu ambacho umeona labda pengine kuna mhusika amemuona kabisa direct.
Mm. Mm.
Alafu unaamka asubuhi unaenda kumface moja kwa moja kwamba huyu ndo anataka kunidhuru. Hiyo inakuwaje?
Sasa niseme pia sio wa kwanza kuuliza swali leo. Ni swali ambalo limeulizwa na watu wengi sana. Unaelewa? Na kwa sababu ya kutojua majibu ya hili swali limeleta mtafaruku mkubwa sana. Kwa sababu kama umeoneshwa mtu anakuja kuchinja mtoto wako, alafu ni rafiki yako. Fikiria unapoamka, unaona mtoto amechinjwa kabisa. Kwanza unaamka hapo kama unakimbia mbio za kilomita 70.
Kumfuata.
Unavoema kwanza, yani una ile tu kitandani umeamka umechanganyikiwa tayari. Manake automatic hata kama mlikuwa na mahusiano mazuri na huyo mtu, ulikuwa unamheshimu. Yaani baada ya hiyo ndoto kuota, tunakuwa na mashaka sana juu ya uhusiano kwamba utaendeleaje.
Ni ngumu sana.
Kwa maana probability itakuwa ni ndogo sana ya kuendelea kuwa vizuri.
Hata imani pia hamna kabisa.
Yes.
Yaani sio kupungua, inapotea.
Yes. Nafikiri kuna kipindi tutapata muda kuongelea ndoto za namna hiyo. Umeelewa? Lakini okay, kwa sababu umeniuliza swali, ngoja nijibu hili swali kwa haraka kwa faida ya mtazamaji ambaye anatazama, lakini kwa faida wewe unauliza swali kwamba inakuaje. Jambo la kwanza, mimi huwa nawashauri sana watu. Umeelewa? Kwa sababu tafsiri ya ndoto, ya neno ndoto lenyewe. Ndoto ni mlango unaotumika kupitisha vitu toka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Umeelewa? Narudia tena, ndoto ni mlango unaotumika kupitisha vitu toka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Japo ninaposema ulimwengu wa roho, maana yake kuna ulimwengu wa roho, kuna vitu viwili: ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani. Kwa hiyo ndoto yenyewe ni mlango ambao hauchagui mpitaji. Kwa maana yake ninaposema hauchagui mpitaji, maana yake Mungu anaweza akatumia mlango wa ndoto kupitisha vya kwake toka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Ndoto, shetani anaweza akatumia pia ndoto kupitisha vitu vya kwake toka ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili vya kwake. Umeelewa? Ambavyo vinaweza vikawa vya kwako binafsi vinakuhusu au kuwafikishia watu wengine. Unanipata hapo? Yes. Sasa hapa sasa panahitaji msaada mkubwa, kwa sababu kama ndoto ni mlango usiochagua mpitaji, Mungu anaweza kapitia huo mlango, shetani anaweza kautumia huo mlango. Maana yake ni mtu yote anayejua tafsiri hii ambayo nimekupa, ndani yake anakuwa ni mtu mwenye kuchukua tahadhari sana. Yaani maana yake mtu anaelewa tafsiri, akiota ndoto yoyote, kwanza hakimbilii kuamini haraka. Kwa sababu kwanza hajajiridhisha kwamba hii message imetoka wapi. Kwa sababu huu mlango ambao uko ndani huyu jamaa kambi pinzani huyo anaweza akachomekeza vya kwake hapa. Na lakini pia kwa sababu anaufahamu kwamba huyu jamaa huyu aliasi huyu anastahili pia kujihudhurisha au kufanya kitu mahali, kujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Kwa hata kama ameona message nzuri, akimbili pia kuiamini haraka. Kwa sababu anaweza kwa hii message inaweza kuwa pia ni kivuli tu. Jamaa ameitwist tu, ameigeuza tu hapa, amefanya kama nuru, lakini kumbe ni kitu cha hatari. Umeelewa? Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anajua hiki nilichokueleza kwamba ni mlango unaopitisha vitu viwili, shetani anaweza kutumia, Mungu anaweza kutumia. Mtu wa namna hiyo ndani yake kwanza inamuondolea hali ya kuamini kitu chochote alichoona kwenye ndoto kwa haraka. Haijalishi hata kama kinamkereketa, haijalishi hata kama ameumizwa, hawezi kuamini. Maana yake badala yake mtu anayejua tafsiri ya kutafsiria atakuwa ni mtu mwenye kutaka kwanza kupima hiyo ndoto kwanza. Yaani kupima ni sehemu ya maisha ya mtu anayejua tafsiri niliyokupa. Na nisikiliza ndugu mtazamaji. Yaani mtu yote ambaye anajua hichi kitu kwamba huu mlango unapisha vitu vyote, anakuwa ni mtu mwenye kupima. Nitaka nikupe tafsiri kwanza ya ndoto kwenye sura hiyo ya swali lako. Umeelewa? Lakini kuna kitu ambacho kimeibuka, nafikiri wengi wakifahamu. Adui amekuwa akitumia ndoto kuharibu maisha ya watu wengi sana. Shetani ametumia ndoto kuvuruga mpaka makanisa. Makanisa mengi yamevunjika. Kwa sababu kuvunjika kwa kanisa sio matokeo ya kundi la watu watano sita. Inaanza tu kama idea kwa mtu. Anakuja wazo, anasema nimeona hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, si ndio? Hiki na hiki, nimeona hapa kuna ABC hapa tufanye nini? Anaanza kumobilize, kuanza kuhimiza watu, kutengeneza pressure ya watu, na unaona watu wanajiunga nao, alafu baada hapo wanaamini, wanajimegua. Au wanaanza kutengeneza makundi ndani ya kanisa. Umeelewa? Lakini huyu alianzisha, ukimuuliza hiyo mbegu ametoka wapi, amepata wapi? Si tu makanisa, na hata vikundi vya maombi. Vikundi vingi vya maombi vimevunjika kwa kisingizio cha kusema Bwana amesema. Na by the way, ukisema Bwana amesema alafu unavunja kundi, sio Bwana. Kwa sababu Mungu wetu sio Mungu mtakafujo. Umeelewa? Si Mungu wa mafarakano. Sio Mungu wa kufitinisha. Ni Mungu wa umoja. Hata Yesu alisema siwaombea hawa watu watoke duniani, bali nawaombea wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja kule mbinguni. Umeelewa? Kwa hiyo ukiona hiyo roho ni ajabu sana, imetumia na imekuwa na power sana. Na Mungu akusaidie ndugu mtazamaji unanitazama kipindi hiki. Mungu akupe neema sana, kwa sababu hiyo roho imeingia mpaka kwenye ndoa. Shetani ametengeneza vitu ambavyo nitaeleza hapa sasa. Ametengeneza kitu ambacho ametengeneza, ametumia ndoto kuaminisha watu. Ametengeneza roho ya mashaka juu ya watu wengine. Kwa hiyo anaweza akatumia ndoto kupanda mbegu mbaya ambayo inatengeneza kwa mwanamke ili kutengeneza mtazamo mbaya kwa mwanaume. Na akiamka anaanza kuwa na mashaka juu ya mume wake. Kwa nini Bwana amenisemesha kwenye ndoto? Umeelewa? Tumeona hata kwa mabosi. Nimeona kuna baadhi, na msikiza hata wale ambao ni viongozi kwenye sekta mbalimbali ambazo Mungu amewapa neema, whether serikalini au private sector au katika taasisi yote ya kidini. Mungu akupe neema, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya viongozi wanafanya maamuzi kwa sababu waliona kwenye ndoto. Kwa sababu shetani ametumia mpaka ndoto kupachikiza mawazo mabaya juu ya viongozi, juu ya watu ambao wamewaajiri. Kwa akiamka asubuhi anaanza kumtazama kama vile alivyoona kwenye ndoto. Na nimeona wengine kufanya maamuzi kuwafukuza. Na kumbe anafukuza watu ambao ni potential, kwa sababu adui ameona kwamba watu wana potential, wana hazina kubwa sana. Ninawatoaje? Kwa sababu akiendelea kubaki hawa wanasababisha ili kampuni kuwa lifanikiwe. Kwa adui ametumia hicho kitu kutengeneza hila, kupanda hila kwa yule bosi ambaye ndiyo mwenye hiyo kampuni, ili awe na imani tofauti negative juu ya mtu yule. Umeelewa? Hivyo hivyo na hapa Emesto, unaweza ukawa kwenye mahusiano kwa mfano. Mimi sijui sana kama kwenye mahusiano au kwenye mahusiano. Nachojua tu uliniambia hujaoa. Ndugu watazamaji, mmesikia alichoniambia kwamba hajaoa. Amen. Lakini sikiliza, najua kama una mpango wa kuoa, manake yamkini uko kwenye mahusiano. Njia moja wapo shetani ambayo anaitafuta kwenu, kwa mfano, natoa mfano upo kwenye mahusiano na mtu ni sahihi labda. Njia moja wapo shetani anayotumia, anaofikiri kwenu, mnatakiwa mjiandae. Umeelewa? Kwamba shetani anatafuta namna ya kuvuruga mahusiano yenu. Swali, anavurugaje? Lazima ujue ile approach yake. Umeelewa? Na approach moja wapo au njia moja wapo atatumia kuingia kuvuruga ni ndoto. Anafanyaje? Kwanza anaangalia kati ya wewe na mwenzi wako amtarajiwa, nani mwenye kifua zaidi, mwenye stamina, maana akipokea jambo hawezi kutetereka. Akiona labda ni mke wako, wife to be, wife material ambao Mungu amekupa. Si ndio? Umeelewa? Akiona labda mwanamke ndio ana kifua kikubwa, kwamba yule atakipokea taarifa mbaya juu yako wewe, yani hawezi kutetereka. Yani anachoamini kwamba Emerson ni mume wangu. Na akiona kwamba kifua chako wewe ni dhaifu, yani kwamba ukipokea taarifa yote mbaya juu ya yule wife to be, unaweza ukavunjika moyo. Anajua sasa huu ndo mlango.
By the way, yani ndio style anayotumia, kwa sababu devil is very smart creature. Ni kiumbe ambacho kiko very smart. Nguvu tunakishinda, lakini akili kina akili sana. Na ili uweze kushinda zile akili zake lazima nawe pia uwe attached na Roho Mtakatifu na Yesu. Ndipo unaweza kushinda akili zake. Kwa akili za kibinadamu huwezi kushinda shetani. Sasa akishajua wewe ni dhaifu, anachofanya yeye shetani anakuja kwenye ndoto umelala. Usisahau katika ulimwengu wa roho, kambi ya giza, kuna teknoloji ya kuduplicate sura ya mtu na umbo la mtu. Kuduplicate maana yake kufanya photocopy. Anachofanya sasa, pepo linakuja lina duplicate ile picha. Na kibaya zaidi, kama yule binti hajui namna ya kuombea umbo lake na sura yake. Na hii pia labda nitoe ushauri hapa, jifunze kuombea sura yako, kwa sababu usipojifunza kuombea sura yako, shetani anaweza kaitumia, anaweza akaduplicate sura yako, akaanza kufanya vitu vibaya huko mtaani kwa kuvaa sura yako. Sio kutana na watu ambao okay, labda nitafikiri nitaeleza huko. Akishavaa ile sura ya binti, alafu anakuja, alafu anavaa sura ya mwanaume mwingine. Kwa unakuwa na mapepo mawili, anatengeneza hivi clip kabisa. Alafu unajua ndoto ni nini? Ndoto ni kama yani wewe hapa, alafu unawekewa hapa hichi kitu. Alafu mbingu zinakuuliza unaona nini? Ndio maana ndoto. Ni kama unaangalia movie, japokuwa kuna ndoto zingine na unakuwa sehemu ya mhusika. Unakuwa sehemu ya wahusika wa ile ndoto. Lakini muda mwingine ni kama movie unaangalia, tunaangalia, alafu mbingu zinakuuliza unaona nini? Sasa wewe kwa sababu wewe unampenda huyu na unaona mbingu zinajua hii korabo, huu muunganiko wa huyu mtu na huyu Ernesto, hao watu watakuwa ni watu wakubwa sana duniani, watakuwa mwiba mkubwa kambi yetu, kwa sababu hiyo korabo ni korabo sahihi, watakuwa mwiba mkubwa. Lakini pia inaonyesha hao watu watazaa giant. Sasa tunawavurugaje? Sasa kwa sababu ameona kwako ni kifua ni dhaifu, anachofanya yeye anavaa sura ya mke wako, alafu anatengenezwa na pepo lingine linavaa sura ya mwanaume mwingine, alafu unaona angalia jamaa linamvisha pete. Si kuna hata wanaotaka ndoto hizo, si ndio? Na nimeulizwa sana na watu, yamkini hata unanitazama unaona jamaa linamvisha pete. Naona kijana, naona binti yani unaona amevaa shela au amevaa ile, yani ile unaona yani amependeza.
Mshaini kweli. Amependeza yani kifupi.
Unaona kabisa anamvisha pete. Unaona unashangilia, tunashangilia. Ukiamka asubuhi moyo umeinama kwamba wapigaji wameshapiga tayari.
Nimeshakosa
Kwamba hapa sasa huyu sio wa kwangu. Au unaona binti ndo anamvisha pete, kwamba okay, inaonyesha huyu ni msaliti, kuna jambo linaendelea ambalo silijui. Na kwa sababu hujui kusoma hivyo vitu vya ulimwengu wa roho, ni rahisi kusema asante Roho Mtakatifu, umenionyesha mapema kabisa.
mapema yani, bora nishtuke sasa.
Umenisemesha mapema. Yani kwa kweli Mungu ananipenda. Na kibaya zaidi, kama pia uko maombi ya kumuuliza Mungu kwa Mungu athibitishe.
Ukajua hapa ndo hapa sasa Mungu kajibu.
Ya. Yani sasa hata kama kusoma hujui, yani hata kama kusoma hujui hata picha.
Akwambia hiyo hapo nimekuletea.
Umeelewa? Yes.
Mtu wako huyo.
Yes. Lakini sawa, andiko nasema msiache kuzijaribu hizo roho. Zijaribuni hizo roho. Umeelewa? Maana roho za udanganyifu zimetapakaa. Kwa nagundua kwamba kuna mabinti wengi, kuna wanaume, vijana wengi wamevunja mahusiano ya watu sahihi kabisa kwa sababu ya ndoto ambazo wanaota. Na kufikiri ni Mungu amesema, lakini kumbe sio Mungu. Japo Mungu pia anaweza akasema pia. Yaani unavyosema hivi naongea kwa upande huu, lakini naamini Mungu pia anaweza akasema kukuoneshea kwamba mtu sio sahihi kwa kutumia pia hiyo picha. Sasa unajuaje? Lazima upate muda kuhakiki, kupima. Sasa napimaje? Sasa hii ni shule nyingine sasa.
Nadhani tutakuja nayo kwa wakati mwingine.
Nafikiri Mungu akitupa neema tutapata muda kudiscuss na kuangalia zaidi hichi kitu. Kwa sababu pia kwa mfano, mimi nitoe mfano. Labda hapa unaweza ukawa na mtu au wewe unanitazama, una rafiki ambaye Mungu amekuinulia, ambaye amekuwa sababu kubwa sana kukuvusha kwenye uchumi, amekuwa sababu kubwa sana kukupa mawazo mazuri na kuendeleza business yako, na sasa umeanza kuchanua sana. Au umekuwa na mtu ambaye amekushauri sana, unafanya vizuri kwenye mambo ya uongozi, au amekuwa sababu kubwa ya ndoa yako kusimama vizuri sana, au umekuwa sababu kubwa ya utumishi wa kusimama. Kitu unatakiwa ujue, Ya kwamba shetani ni kama simba angurumaye akizunguka akitafuta mtu ameze. Kwamba katika mazingira hayo lazima ujue kwamba shetani anawaza nini kutuvuruga kwenye haya mahusiano. Na njia mojawapo anatumiaga kuvuruga watu, kuondoa imani, ni njia ya ndoto. Kwa mfano brother, unamsaidia kijana, umemsaidia watu, umesaidia kwenye biashara, anafanikiwa sana. Umemsaidia anafanikiwa. Sasa nikuoneshe ila za adui anazotumiaga. Yaani hizi zimetapakaa sana. Nimeona kuna watu hata wengine hata waombaji hawana imani juu ya wachungaji. Kwani kwa sababu aliona ndoto mchungaji kama mchawi. Umeelewa? Sasa fikiria, unajua kitu usipokuwa na mambo ya kutosha hauwezi kupona kwenye ile roho. Hii roho lazima itakupoteza. Kwa mfano, chukulia mtu unamsaidia, umemvusha mkuu mfanya biashara mkubwa hapa Dar es Salaam na umemsaidia. Alafu fikiria shetani anajua hapa sasa, hapa ili huyu mtu mahusiano yake huyu mtu adhorofike kwa sababu amefanikiwa kwa maelekezo yako tena ya kimungu. Shetani amekasirika, anataka huyu mtu atende dhambi au awe maskini kabisa, ili akiwa maskini aende kumsujudia shetani kupata mali za hila. Anachofanya sasa ili kuwatenganisha. Fikiria ili ujue kwamba hili jambo ni zito. Fikiria umelala alafu unaona yule unayemsaidia anakuja nyumbani kwako, anachukua picha yako, anachukua nguo ya ndani ya kwako. Unaona kabisa unayemsaidia, alafu anachukua anaenda kwa mganga kienyeji. Unaona njia anaelekea kwa mganga kienyeji. Alafu nafika pale unaona zile mbwembwe zile za wale wa ndugu, unajua kuna zile ambazo cheza na psychology.
Za mganga. Hata makelele ambayo anapandisha tu.
Yaani hata kama pepo hamna atapandisha tu ile. Anafika pale alafu anamuuliza, shida yako nini? Anasema nimekuja. Kuna mtu ambaye ananisaidia lakini nyota yake ni kali sana. Manake nyota yake ni kali, nataka niichukue kabisa na nyota yake kabisa. Unaona? Najaribu kuonesha hiyo scenario alafu fikiri. Umeelewa? Alafu kama huna Mungu unaponaje hilo eneo? Alafu pia kama huna utulivu wa kupima, hauwezi kupona. Lazima mahusiano yavunjike. Anamwambia nataka nichukue nyota yake pia. Sema hamna shida. Hajamuonesha picha, anasema nenda kachukue picha zake na nguo zake za ndani. Anasema picha zake hizi hapa. Na nguo zake za ndani hizi hapa.
Usihangaike.
Usihangaike. Umeelewa? Alafu anachukua, unaona anachukua jamaa kama chupa hivi, si ndio? Anachukua chupa, anasema ingiza, anakuingiza ndani, anafunga. Anasema sasa kama nilivyofunga hivi ndio nimemfunga akili zake.
Kazi imeisha.
Huyu tena kazi imeisha. Alafu nashtuka. Fikiria, la kwanza litakuja moyoni mwako ni kwamba kweli wasemalo Waswahili kwamba kikulacho kinguoni mwako.
Kinguoni mwako.
Umeelewa?
Unashukuru na Mungu kanionyesha mapema.
Lakini yes, mbili, ni rahisi kumshukuru Mungu kwamba asante Yesu kunijuza mapema kwamba huyu nayemsaidia kumbe anatafuta uadui kwangu. Kumbe sio Yesu pale. Ni mchezo tu, ni game ambayo nimechezwa hapo, ni movie ambayo imetengenezwa na mapepo ili kuvunja mahusiano yako. Alafu namshukuru. Alafu baada hapo akija unaanza kumchukia. Hata akipiga simu hutaki kupokea. Alafu yeye yamkini hata hilo wazo hana.
Hajawahi kufikiria.
Hajawahi kufikiri, ndio kwanza nakupenda na kuheshimu sana. Alafu baada ya hapo wewe ndio unakuwa sababu kwa kujitenga naye bado. Alafu mwingine anajiuliza, nikutana na hiyo kesi mpaka mtu anajiuliza kwamba hivi nini kimetokea bosi, au nimetokea, mbona sijafanya jambo lolote? Mbona sijafanya jambo lolote? Sema wewe ni mchawi. Ni mchawi. Na hizo roho pia, nisikilize ndugu mtazamaji, hizo roho pia zimetapakaa sana kwenye ndoa. Asilimia kubwa ya wanawake wengi kwenye ndoa hawawaamini na wanawaona wa mama wakwe wa kike, maana mama wa mzaa mume wake au baba mzaa mume wake.
Mwanamume.
Wengi wanaona ni wachawi. Ukiwauliza wapi ulithibitisha hili jambo, ama niliona ndoto. Na hasa shetani akijua kwamba haya mahusiano, huyu mama mkwe atakuwa sababu kubwa kumsaidia huyu binti. Shetani anakata mapema kwa kumletea picha mbaya juu ya huyu mama. Au akiona huyu mwanamke atakuwa sababu kubwa kumvusha huyu mama mkwe au kumvusha baba mkwe.
Anachofanya shetani, anajenga hila, anapandisha picha mbaya juu ya huyu mwanaume kwa ili aanze kumchukia mwenyewe, maana anazifukuza mwenye baraka zake kwa picha ambazo ameziona. Umeelewa? Lakini si tu kwa mwanamke, hata kwa mwanaume pia. Nimeona hata wengine, hata ndugu wakiachana kwa sababu ya mazingira hayo ambayo yametokea. Umeelewa? Lakini all in all ni kwamba swali lako ni kwamba sasa unafanya, nafikiri ndio jibu la swali lako ambalo nimekujibu. Amen. Mambo ni mengi ya kwenye ndoto. Umeelewa? Nafikiri nimejibu swali lako rafiki.
Nimenijibu. Mimi nimeridhika.
Yes, ndio.
Naamini pia mtazamaji amepata kitu cha kuweza kumsaidia. Na mtazamaji, bado tunaendelea hapa J5 TV online, tupo katika studio zetu ambazo tunakuletea kitu kizuri. Ni somo linalohusu ndoto na mtumishi wa Mungu Mwalimu Lugano Ndile ambaye amefunga safari yake kutoka Arusha kuja hapa Dar es Salaam kukujuza kwa habari ya ndoto, ya namna ambavyo unaweza ukasema na Mungu, lakini pia namna ambavyo unaweza ukashinda hila za adui shetani kupitia ndoto unazoota. Niseme tu tupumzike kidogo, kisha tutarejea baada ya muda mfupi kwa ajili ya kuendeleza na kufahamu zile njia ambazo zinaweza zikakutafsiria zikakusaidia kutafsiri ndoto.
Amen.
Baada ya hapo sasa tutarudi tena kwa namna nyingine ya kuanza kujua ndoto kwa upana wake, nini maana yake, vitu gani vinaweza vikapaswa kufanyika kwa namna ya wewe kukusaidia katika ndoto zako.
Amen.
Agri Music Pro ni wauzaji wa vyombo vya mziki aina ya AG Pro Sound. Wanauza vyombo bora na imara kwa matumizi ya kanisani, ukumbini, mikutano, matamasha, studio na semina. Wanauza vyombo mbalimbali kama vile speaker, mixer, mic, drums, magitaa, keyboard, amplifier na DJ mix na vyombo vingine mbalimbali. Wanapatikana mtaa wa Uhuru na Kongo, Kariakoo, jijini Dar es Salaam. Pia wanatoa ushauri kwa matumizi na utunzaji wa vyombo vya mziki. Wasiliana nao 0715 570 742, 0742 10 10 48, WhatsApp 0754 570 742, Facebook watafute kupitia Agri Music Pro.